Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 11. Anasema hivi: nikarudi na kuona chini ya mbingu, chini ya jua, ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo. Bwana Yesu asifiwe. Wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali. Anasema wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Anasema lakini wakati na bahati huwapata wote. Hebu sema wakati na bahati hutupata wote. Tuseme tena, wakati na bahati hutupata wote. Kwa hiyo ina maana mafanikio ya mtu yameshikwa na vitu viwili. Pamoja na kwamba kuna watu ambao wanafanikiwa kwa sababu ya mbio walizonazo, uhodari walionao, hekima walionayo, ufahamu walionao, ustadi walionao, wanaofanikiwa kwa njia hii ni wachache, sio wengi. Wengi zaidi wanafanikiwa kwa sababu wanajua jinsi ya kutumia vizuri wakati na bahati. Mwingine anasema, tafsiri nyingine inasema upendeleo na fursa. Tafsiri nyingine inasema wakati na milango inayofunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukicheza na wakati na fursa, ukicheza na upendeleo na fursa, ukicheza na wakati na bahati, umecheza na hatima ya Mungu uliyoibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna aliye na funguo za Daudi ambaye akifungua hakuna awezaye kufunga, akifunga hakuna awezaye kufungua. Sio kila wakati Yesu atafungua. Kuna wakati atafunga kwa sababu wakati bado, na kuna wakati atafungua kwa sababu wakati uko tayari. Unatumiaje fursa? Kwa sababu fursa itakuja. Mruhusu Mungu akuandae ili fursa ikija uitumie. Uitumie inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi wakati ukifika, upendeleo, fursa, kibali zinajialign zenyewe. Wakati ukifika, upendeleo, fursa, kibali vinaanguka nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona tu milango inafunguka ambayo hata uisukumi. Usema imejifungukia yenyewe, haijafunguka mwenyewe, kuna aliyefungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia Philadelphia, tazama nimeweka mlango ulio wazi mbele yako ambaye hakuna awezaye kuufunga. Anasema kwa nini? Anasema kwa kuwa ulikuwa na nguvu kidogo. Na wengi wetu tuna nguvu kidogo. Hatuna connections, hatuna marefari, hatuna watu tunaowajua. Nguvu kidogo tunazo, hatuna fedha, tuna nguvu kidogo. Lakini yuko yeye afunguaye milango kwa ajili yetu ambaye hamna awezaye kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati. Hili swali lazima ujiulize kwamba hiki nilicho nacho natakiwa kukifanya lini? Wakati miaka ile ya 80, miaka 80 wakati nasoma sekondari, niliona watu wengi waliookoka walikuwa wanasoma vitabu, wanasoma sana vitabu vya mtumishi mmoja wa Mungu, Kenneth Hagin. Kenneth Hagin alianza kumtumikia Mungu miaka ya 30 huko. Miaka ya 30, 1930 ndo kaanza kumtumikia Mungu. Lakini alimtumikia Mungu kwa miaka 40 kabla hajaanza kujulikana. Miaka 40. Hebu mwambie jirani yako miaka 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio akaanza kujulikana na akatumika kwa namna alivyotumika mpaka alivyoondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme wakati unakimbia. Simeoni babu, kazi kusudi la kuzaliwa kwake ni kuomba Mwokozi aje, na vile vile atakapoingia hekaluni amchukue, alafu atoe neno la unabii juu yake. Akaja akamchukua, akatoa neno la unabii, akasema niko tayari kuondoka. Kamaliza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati, hebu sema tena wakati. Kwa swali la kwanza nini? Swali la pili wapi? Swali la tatu wakati, lini natakiwa kufanya hili jambo? Hebu angalia Esther sura ya 4. Esther sura ya 4 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Anasema basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme Zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, kwa sababu wakati wa Esther ulikuwa umefika. Wakati wa Esther ulikuwa umefika. Na Esther alitakiwa kujiuliza tu maswali magumu kwamba mimi binti mtumwa imekuwaje nimekuwa mke wa mfalme? Mtumwa nimekuwaje malkia? Ni kwamba Mungu alisababisha fursa, upendeleo utokee ili huyu binti akae kwenye nafasi ambayo atatumika kwa kusudi ambalo alizaliwa kulitumikia. Na kusudi alilozaliwa kulitumikia ni kuwaokoa Waisraeli na waraka mwovu wa Hamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alikuwa ni binti wa kawaida tu, lakini ghafla ameingia kwenye corridor za history, ameingia kwenye njia panda, njia kuu za historia, kwa sababu aliingia kwenye nafasi yake ya kulitimiza kusudi la Mungu la kuzaliwa kwake. Kwa hiyo usijidharau. Mgeukie jirani yako mwambie usijidharau. Huyu binti alikuwa ni mtumwa, Yusufu alikuwa ni houseboy. Lakini wana nafasi zao katika historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Mara nyingi Mungu anauleta msaada na wokovu kwa watu kwa kupitia watu. Ni kwamba tu siwezi nikapata ili andiko kwa haraka, siwezi kupata ili andiko kwa haraka, lakini kuna andiko ambalo linazungumzia waokozi, saviors. Lipo andiko kwenye Biblia linazungumzia kwamba wataibuka waokozi wengi, watu wengi wa kuokoa. Sio kuokoa kwa sababu kuokolewa sio unaokolewa na dhambi tu, sio unaokolewa na magonjwa tu, sio unaokolewa tu na vifungo na umaskini. Kuna wanadamu ambao wamebeba masuluhisho ya kuokoa wengi katika maeneo mbalimbali. Si unafahamu kwamba kuna vikosi vya waokoaji jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kila nyanja ya maisha ya mwanadamu wako waokozi wamezaliwa ili kupakua bidhaa zao zikasababishe wokovu na msaada kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kutawatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa nyumba yako. Watu wengi wanaangamia kabla wakati kwa sababu hawajawahi kusimama kwenye nafasi zao. Na kwa sababu hawajasimama kwenye nafasi zao, hamna kitu cha kuwahifadhi wasije wakaharibiwa na uharibifu ambao unapita. Anasema lakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Kayani umetokeza Esther kwa wakati kama huu. Mimi Mordekai nilikuwa nasikia msukumo wa kukusukuma Esther uende kwenye mashindano ya uzuri ya kumpata binti, wa kumpata malkia, binti ambaye atakuwa mke wa mfalme. Na ulipoingia pale mimi mwenyewe ilikuwa inanichanganya. Yaani huyu mpwa wangu inakuwaje ni mke wa mfalme wa kimataifa? Sisi Wayahudi hatutaki kuoana na watu ambao sio Wayahudi. Lakini nasikia msukumo wa kimungu, huyu mtu aende, na ameenda na amepata, amekuwa malkia. Kwa nini? Ilipotokea waraka ule ndo akajua okay, Esther amekuwa malkia kwa sababu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo yanaweza katokea maishani mwako usijue kwa nini mpaka wakati ufike. Unasema, kumbe hili limetokea kwa sababu ya hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 6. Yohana sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 6. Anasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi. Hebu sema ndugu zake. Hamna watu ambao wanaweza kavuruga kusudi la Mungu kwa ajili yako kama ndugu zako, watu walio karibu na wewe, watu wenye kibali na wewe, wanaweza wakavuruga kusudi la Mungu. Hapa hawa watu ndugu zake Yesu karibu wangevuruga kusudi la Mungu alilolibeba, hasa kwenye idara ya wakati, wakati maalum, majira maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri naye mwenyewe ataka kujulikana. Yesu alijua kusudi alilolibeba kuna wakati lazima liwe sirini. Bwana Yesu asifiwe sana. Afu kuna wakati litakuja kuachiliwa. Mama yake Musa alipojua kwamba huyu atakuja kuwa mwokozi wa Israel, alimficha mtoto. Alimficha. Kuna wakati wa kufichwa.
Unajua watu wanaweza wakatamani ujulikane, ujulikane, lakini kuna wakati Mungu anakuficha, bado sio wakati wako wa kujulikana. Amen. Amen. Anasema maana hata nduguze hawakumwamini. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo alikuwa anajaribu kumsaidia Yesu ni kwa sababu walikuwa hawamwamini. Yesu alikuwa anajua kusudi alilolibeba. Sikia, haiwezekani wewe ujue zaidi kusudi la, haiwezekani mwingine ajue kusudi la kuzaliwa kwako kuliko wewe mwenyewe. Yaani hata kama anakutisha anamsikia Mungu kiasi gani, wewe unajua zaidi kuliko mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua zaidi nini? Unajua zaidi wapi? Unajua zaidi lini? Wewe ndio unayejua. Kwa sababu Mungu anaweka hivyo vitu vyote ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu. Hakukataa kwamba kile wanachokisema kwamba sio sahihi, lakini akasema it's not the time, sio wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ila wakati wenu siku zote upo. Yaani nyie mnaona kwamba siku zote ni sawa tu, lakini mimi wakati wangu bado. Bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kwa mfano unapolenga kitu kinachotembea, unataka kukipiga risasi. Upigi tu kama mtu ambaye amesimama. Mtu ambaye amesimama unanyosha tu unamfumua risasi. Lakini kitu kinachotembea kwanza lazima ukilenga, alafu sasa uvizie. Yaani lazima ndani yako ujue hii risasi inayotoka kwanza inaenda kwa mwendo gani? Nipige mbele kiasi yake, yeye mwenyewe anatembea kwa mwendo gani? Nipige mbele mbele yake kiasi gani? Unaangalia engo ndo unaiachia, alafu anaenda anakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati sasa wa kupiga, mwambie jirani yako wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati na bahati huwapata wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ukiwa sawa ndani, kitu kitakuwa na kibali. Wakati kama sio sawa ndani, kitakosa kibali. Kitakosa kibali. Kitakosa kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la nne na la mwisho. Hicho ulichozaliwa kukifanya, umezaliwa kukifanyaje? Umezaliwa kukifanyaje? Hili swali likijibiwa litazaa mbinu unazotakiwa kuzitumia, mipango unayotakiwa kuitumia na mikakati unayotakiwa kuitumia ili kuweza kupakua mzigo ambao unao. Mbinu, mipango na mikakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya maswali manne lazima yapate majibu. Umezaliwa kufanya nini? Umezaliwa kukifanya wapi? Umezaliwa kufanya lini? Umezaliwa ili ukifanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea na hili somo siku ya kesho. Amen. Amen. Wangapi kuna kitu tumepata jioni ya leo? Amen. Ngoja nimshukuru Mungu alafu pastor aje. Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa ajili ya neno la jioni ya leo. Yako mambo umesema na kanisa la Kilongoni na wote ambao wanatufuatilia kwa njia ya mitandao ya jamii. E Mungu, hiki ambacho tumekisikia kikasaidie kutuposition sawa sawa katika nafasi zetu, katika kusudi ambalo tumezaliwa kuja kulitumikia. Tukafanikiwe kujibu swali la wapi, la nini, wapi, lini na vipi, ili Mungu kila mmoja wetu akaishi maisha ya kuridhisha, maisha yaliyoshiba, maisha yaliyojaa. Tukimaliza mwendo wetu hapa duniani, tunaweza tukasema tulikuja duniani hapa kufanya kitu, na hicho kitu tulichokuja kukifanya tumekifanya. Libarikiwe jina lako e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Kuna mtu anahitaji kupokea uponyaji kutoka kwa Mungu leo. Unahitaji uponyaji kutoka kwa Mungu, nyanyua mkono. Amen. Nitakuomba tu usimame pale ulipo. Simama tu pale pale ulipo, wala sitakuita mbele. Nitaomba tu usimame, usiogope. Biblia inasema akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Amen. Nani huyo? Yesu. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na ndani yangu nashuhudiwa atawaponya wote ambao hamwezi. Bwana Yesu asifiwe. Weka tu mikono yako juu ya kifua chako hivi, wakati napenda kuomba kwa ajili yako. Weka mikono yako yote miwili juu ya kifua hivi. Mungu Baba, katika jina la Yesu, umesema kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa na Bwana atamponya.
Ninaomba sasa, e Bwana, katika jina la Yesu, kawaponye watoto wako hawa, ponya kina baba hawa, ponya kina mama hawa kwa jina la Yesu. Nachukua mamlaka dhidi ya hayo maradhi, huo udhaifu na huo ugonjwa. Kwa jina la Yesu ninaamuru, achia huo mwili sasa, uwe mzima, upone kuanzia unyayo wa miguu yako hadi utosi wa kichwa chako. Roho ya uzima ikaachiliwe juu yako na ukawe mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE BIBLE CHURCH linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.